Rais wa Marekani Bwana Joe Biden amesema mpango wa kuisaidia zaidi Ukraine utatangazwa siku ya leo Alhamisi. Rais huyo wa Marekani amesema kuongeza kasi ya msaada kwa Ukraine itatangazwa siku ya leo na kwamba wapo tayari kuisaidia Kiev kujiimarisha zaidi kuliko hapo awali. Duru kutoka kwa maafisa wawili wa Marekani zinaeleza kuwa serikali mjini Washington inatarajia kutangaza msaada wa kijeshi wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 8 kwa Ukraine utakaojumuisha silaha, drone, boti za doria na nyenzo muhimu za uzalishaji wa silaha. Akiwa kwenye mkutano wa kampeni huko North Carolina, rais wa zamani wa Marekani na mgombea wa urais Donald Trump amesema Marekani inaendelea kumpatia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mamilioni ya dola wakati amekataa kuafiki makubaliano ya kumaliza vita. Hatua ya bwana Zelensky amesema kwamba umakini wa Marekani wa kuharakisha upatikanaji wa silaha huko nchini Ukraine ndio utakaosaidia kumalizika kwa vita. Volodymyr Zelensky amesema uamuzi makini na uongozi wa Marekani ndio unaweza kuharakisha hatua muhimu ya kukomesha uvamizi wa Urusi dhidi ya nchi yake. Akizungumza huko Washington baada ya kukutana na ujumbe wa vyama viwili kwenye bunge la Marekani, Zelensky alisema nchi hizo mbili zina fursa ya pekee ya kuimarisha ushirikiano wao na kuvimaliza vita vya Urusi vilivyoanza tangu Februari 2022. Rais huyo wa Ukraine yupo ziarani nchini Marekani kukutana na wagombea urais, kuwasilisha kile anachokiita mpango wa ushindi na pia kuhudhuria mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, baada ya mazungumzo yake na Donald Trump, mgombea urais kwa tiketi ya Republican, alisema Zelensky anaonekana kama kwamba anataka mgombea urais wa tiketi ya Democratic ashinde uchaguzi wa Novemba. Trump alisema endapo atashinda, atawataka Rais Vladimir Putin na Zelensky kufikia makubaliano ya kukomesha vita. Hata hivyo, Urusi imeendelea na mashambulizi yake wakati huu ambapo bwana Volodymyr Zelensky anaomba misaada, ambapo imefanya mashambulizi katika mji wa Kharkiv na kuwajeruhi watu karibia 21. Urusi imekishambulia kitongoji kimoja cha makazi ya watu katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine na kuwajeruhi watu 21, huku Ukraine ikisubiri nini ambacho kitaelezwa leo na rais wa Marekani Bwana Joe Biden juu ya msaada wa kuisaidia Ukraine katika kupambana na jeshi la Urusi. Hata hivyo, Marekani imetangaza msaada zaidi kwamba itaendelea kuisaidia Ukraine hadi pale itakapopata ushindi na kabla ya kutoka katika mamlaka rais wa sasa Bwana Joe Biden. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na kubwa ni siku ya leo Bwana Volodymyr Zelensky anatarajia kupewa msaada ama kutangaziwa msaada atakaopewa wa kivita na kiuchumi katika kukabiliana na kile kinachoendelea baina yake na Urusi. Lakini pia wakati huu Donald Trump, mgombea urais, akiwa anamzodoa Volodymyr Zelensky akiona kwamba ni kama vile ni mfanyabiashara na kwamba pia anaharibu uchumi wa Marekani kwa maana anatumia fedha nyingi za Wamarekani katika kupambana na Warusi badala ya kukubali kukaa meza na Vladimir Putin, rais wa Urusi, kwa ajili ya kumaliza vita ambavyo vimechukua karibia miaka miwili unusu. Na wakati huu inaelezwa bado Urusi inaendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ndani ya ardhi ya Ukraine, na kwamba Ukraine baadhi wanaendelea kuhama baadhi ya majiji ikiwemo Kharkiv, miongoni mwa majiji makubwa nchini Ukraine. Lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho kinatajwa kwamba raia wengi pamoja na wanajeshi wanauawa na wengine kujeruhiwa vibaya kutokana na vita hivi. Mtazamaji, nayo unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili tu uweze kupata taarifa hizi pale tu tunapokuletea. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.